Wanawake wengi hudhani kuwa ni kawaida kupata maumivu wakati wao wa hedhi. Hata hivyo, maumivu hayo yanapozidi huashiria dalili za ugonjwa wa endometriosis. Daktari Susan Musyoka anasema kuwa asilimia kubwa ya wanawake ambao wameanza kupata hedhi kila mwaka wameonekana kukumbwa na ugonjwa huo, ila hawajui tatizo hilo ni nini na linatokana na nini.
Wakati wa menstrual period, mwenye kuwa na endometriosis huwa na uchungu mwingi zaidi, na hizo patches ambazo zimegrow outside the uterus zinaleta shida, inaleta uchungu. Kwa hivyo symptoms ile kubwa ni uchungu, pelvic pain, abdominal pain, na wakati mwingi unaweza kukataa kujua shida iko wapi, kwa sababu kina mama wengi wakati wa periods huwa na pain naturally, but ile pain ya mtu mwenye ako na endometriosis inakuaga nyingi zaidi.
Daktari Susan akieleza kuwa dalili za ugonjwa huu ni kama maumivu ya tumbo kupita kiasi wakati wa hedhi na pia wakati ambao si wa hedhi. Ameeleza kuwa kwa kuwa ni vigumu kutofautisha ugonjwa wa endometriosis na maumivu mengine, mtu anaweza kufanyiwa vipimo ili kubainisha haswa nini kiini cha maumivu yale.
Hivyo huwa ni ngumu kujua shida iko wapi, lakini kwa sababu uchungu is a serious sign, wale ambao wako na hiyo shida wakiripoti na uchunguzi ifanywe, unaweza kujulikana kama wewe uko na endometriosis.
Daktari Susan anasema hali hii huenda isijitokeze na dalili wakati mwingine, ila walioathirika hupata maumivu makali wakati wa hedhi, wakati wakitoa hedhi kwa wingi na tatizo la kushika mimba.
Inaweza kuleta complications. Kwanza inaweza kuinterfere na fertility, inaweza pia kufanya mtu awe na ile tunaita adhesions, ina interfere na intestines and other parts of the body, na inalete scarring and other problems within the abdomen.
Lakini chanzo cha kupata ugonjwa huu ni upi?
Haijulikani inaanzishwa na nini endometriosis yenyewe, na kwa hivyo huwa ngumu kujua utaanzia wapi, but the doctor, kama unaona daktari anaweza kuwa kutambua after kuona several times. Na
Akizungumzia matibabu yake, daktari huyu anasema japo ugonjwa huu ni vigumu kutibika, unaweza kudhibitiwa. Anawahimiza wanawake wote kuhakikisha kuwa wanafanyiwa vipimo ili kubainisha kiini cha maumivu haswa wakati wa hedhi.
Matibabu, lakini matibabu huwa also kuwa na shida. Kwanza pain medicine, unakuta mtu ako on pain medicine mara kwa mara na sana sana wakati wa periods, na pia wale mahali mtu akifanyiwa ultrasound na those endo tissues zionekane mahali ziko, surgery inaweza kufanyiwa. Kwa hivyo kama kuna wanawake ambao wako na pain zaidi wakati wa periods, wanafaa kupata uchunguzi zaidi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.